Bondia Dullah Mbabe kutoka nchini Tanzania hii leo ametoa nafasi ya kujibu maswali na maoni kwa wadau na mashabiki wake katika ukurasa wake wa Instagram. Kupitia katika Instagram, Dullah Mbabe ameandika, kama mwanamichezo na mpenda masumbwi, hii leo napitia komenti zote na kujibu. Dondosha komenti yako kuhusu mchezo wa ngumi. Na watu mbalimbali katika ukurasa huo wa Dullah Mbabe wakatoa maoni yao na ushauri kwa bondia huyo. Malili Official amemwandikia Dullah Mbabe, wewe ni champion brother, lakini katika mapambano yako yote huwa unatafuta sana knockout badala pointi kwanza. Zingatia hilo kaka mkubwa, uwezo wako unao, nguvu unazo, sapoti ya kutosha unayo, tupo tuliloliza akili champion wetu. Akimwambia hivyo Dullah Mbabe, na Dullah Mbabe akimshukuru kwa ujumbe huo. Gift de Santos akimwambia, jifue sana, ngozi nyeupe ndo za kuchukulia pointi, utakuwa zaidi hapo ulipo. Na Dullah Mbabe akiweka alama ya moto kumaanisha kwamba amekubali ujumbe huo. Chimbo la Bei Rais akimwandikia Dullah Mbabe, sema mwamba unajua sana, ila tu kidogo ongeza mazoezi na kutokata tamaa, akimwandikia hivyo. Na Dullah Mbabe akijibu, kukata tamaa ni dhambi. Felix Kinda akimwambia lini utakuwa na pambano, na Dullah Mbabe akimwambia bado kidogo tunaweka mambo sawa, soon tu tunaingia ulingoni. Mami Gota yeye akimshauri na kumpongeza tu, amemwandikia ningeandika vitu vya kukujenga, sema mabondia wa Bongo hamshauriki, akimwambia hivyo. Na Faustina Sintu yeye akimwambia we ni bondia mzuri, ila punguza maneno, pia jipange vizuri kabla ya pambano, usiwe na haraka ya kupigana pambano ili kuwaonyesha watu unaweza, maana hakuna asiyejua kama wewe ni bora. Ni mambo ya ngumi tu, naamini utafika mbali sana kuliko wale wanaojigamba. Na Dullah Mbabe akimwambia pamoja sana. Lakini pia Dullah Mbabe amekubali kwamba pambano gumu la kwake ni lile la Katompa, na hiyo ni baada ya kuulizwa swali na Raso Mei 23 ambaye amemuuliza lipi pambano lako gumu sana unalokumbuka kwa hapa Tanzania katika karia yako? Na Dullah Mbabe akamwambia pambano gumu kwangu ni kati ya Dullah Mbabe vice Katompa, akimjibu hivyo. Swali lingine aliloulizwa Dullah Mbabe ni kuhusiana na anamuonaje bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani, Mwakinyo aka Tornado. Na huyu aliyemuuliza swali hilo ni 4615 BR ambaye amemuuliza unamuonaje mdogo wako Mwakinyo, juhudi zake unamuona wapi mbele, una kipi cha kumwambia? Na Dullah Mbabe akamjibu, Mwakinyo ni bondia mzuri sana na ana akili sababu ya kuitwa champions, kwa sababu anajua kitu gani anachokifanya na kitu gani anachokihitaji. Na 4615 akaweka vialama vya kupiga makofi kwamba amekubaliana na kile ambacho amekizungumza Dullah Mbabe kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo aka Tornado ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani, kwamba Mwakinyo ni bondia mzuri sana na ana kila sababu ya kuitwa champions, na kwa sababu anajua kitu gani anachokifanya na kitu gani anachokihitaji. Hilo ndio lilikuwa jibu la Dullah Mbabe kuhusiana na anamuonaje bondia namba 1 kutoka nchini Tanzania kwa sasa Hassan Mwakinyo aka Tornado. Lizikia Kubu yeye akamwambia Dullah saruti muno asigale muno, kama nimekosea utanisamee, sio lugha yangu. Dullah Mbabe akiweka vialama vya kucheka kumaanisha kwamba kitu ambacho amekizungumza ni ile kauli yake ambayo anakuwa anaizungumza mara kwa mara kama ndio utambulisho wake wakati akijitamba katika baadhi ya mapambano. Vipi, mbona nilisikia unaenda kupanda ulingoni kusini kule na Migwede, ilikuwaje? Mbona ikawa kimya? Hilo swali amemuuliza Ari Zuberi 2 katika ukurasa huo wa Instagram wa Dullah Mbabe, na Dullah Mbabe akamjibu ni kweli, ila nilikwenda kwa ajili ya kuhamasisha mchezo wa ngumi, akamjibu hivyo. Na napenda kazi yako, lakini jitahidi sana kuwa na nidhamu, wala usidharau mtu yoyote. Mungu azidi kukupa wepesi katika kazi yako ya ngumi. Akimwandikia hivyo anaitwa Tipe Matofali, na Dullah Mbabe akaviweka vialama vya moto na kisha alama ya kushukuru. Zinangwa akamwambia asile munu asigale munu vitenda viva, tukutane uwanja wa Taifa, lini utarudi katika ring?
Na Dullah Mbabe akamjibu, tunaweka mipango sawa, muda wote nitawapa taarifa. Waukae, hakuna kukata tamaa, endelea kumwomba Mungu na mazoezi kwa sana. Ameandika hivyo, anaitwa Prince Castro. Na Dullah Mbabe akamweka alama vya moto akimaanisha kwamba amekubaliana na ujumbe wake huo, na watu mbalimbali wakimpa ushauri kama Chibu bin Simba, yeye akimwandikia Dullah Mbabe kwamba tafuta makocha professional, achana na makocha ambao training zao hazina skills, utabaki kuwa wa humuhumu tu, kipaji unacho tena kizuri sana, sema management yako haiko poa, wengi wanapiga pesa kupitia wewe, jifunze kwa wenzako bro. Akimwandikia hivyo Chibu bin Simba katika ukurasa huo wa Instagram wa Dullah Mbabe, ambaye leo kama nilivyokuambia ameruhusu maswali na maoni katika ukurasa huo kwa watu mbalimbali. Na hapa tunatoka na maswala mawili, pambano ambalo analikumbuka, lakini pia bondia Hassan Mwakinyo amemuelezea kwa namna moja ama nyingine kwamba ni bondia ambaye mzuri sana na ana kila sababu ya kuitwa champions kwa sababu anajua kitu gani anachokifanya na kitu gani anachokihitaji. Hilo lilikuwa jibu la Dullah Mbabe alipoambiwa amuelezee Hassan Mwakinyo. Lakini swala lingine ni pambano ambalo analikumbuka kwa hapa Tanzania katika karia yake, ambapo Dullah Mbabe akasema kwamba pambano gumu kwake, pambano gumu, narudia tena, ni lile la Katompa, bondia huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini unamshauri Dullah Mbabe katika ukurasa huu wa YouTube channel? Tujadiliane hapo chini katika sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.